Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Basi mmoja katika sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uqba bin Amir, alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo gani ambalo mimi litaniokoa katika duniani na akhera? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jambo la mwanzo, chunga ulimi wako. Chunga ulimi wako katika kitu ambacho kikitengenea mwili mzima unatengenea na ulimi, na ukiharibika mwili mzima unaharibu ulimi. Na jambo la pili akamwambia kwamba kinai kwa chochote ulikuwa nacho nyumbani kwako, chochote ulikuwa nacho nyumbani kwako kinai. Nafahamu chochote alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuruzuku, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii moja katika jambo la pili. Na jambo la tatu akamwambia tubu toba nasuha, juta kwa yale uliyofanya, juta kwa yale uliokuwa umeyafanya. Leo watu wanakaa wanazungumza yale maasi waliokuwa shafanya. Hata kwa umejuta umeshatubu, basi haifai kuwazungumza yale maasi ambayo umefanya. Na moja katika ladha ya imani ni toba nasuha, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huyarejei tena yale maasi, unafahamu. Na moja katika jambo kubwa sana litakusaidia kwamba usirejee kwa maasi, fikiria pale unafanya zile asi, unafahamu. Ukishamaliza kufanya yale maasi, vipi utamkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hukushatubu, huku tena rejea tena, vipi wewe utamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala kumkabili? Mwenyezi Mungu katumba na haya. Kwa hivyo na sisi tuwe na haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa mbele na haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tutakuwa na haya katika makhluku wenzetu na binadamu wenzetu, na kila binadamu tutamwonea haya kwa kila jambo kufanya. Na hii yote inakuja kwa nini? Itakuja kwa sababu ya takwa. Kuna takwa, haya mambo yote yanakuwa unaweza kwa control. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tuyafate mambo haya, na Mwenyezi Mungu atupe sifa kama hizi. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.